Tensions are boiling over within the Orange Democratic Movement as the Linda Mwananchi faction led by Edwin Sifuna gears up for a high-stakes function in Tononoka, even as ODM Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nassir hosts a rival power show in Jomvu, a dramatic display of internal rivalry that lays bare deepening cracks within the party, sparking fears of a full-blown coastal political fallout as the battle for control intensifies.
Huyu mheshimiwa Momanyi Likoni MP aspirant amalima huyu kijana munalinda mwananchi, tunalinda mwananchi. Vijana hoye!
Naweza ongea dakika moja.
MP, halo Mombasa hoye! Mombasa hoye! MP Westlands sasa seme jambo.
Tononoka oye! Tononoka oye! Mko tayari kuona Sifuna? Mko tayari? Wacha niwaambie kitu moja, si chungwa ni tamu. Chungwa ni tamu na iko na mbegu, ukipanda inamea, si ndio? Wale watu walimaliza baba wakifikiria hatutapata vijana wengine. Mungu ametupea Sifuna, huyo ndio baba yetu, si ndio? Kuna maisha kwa wilbaro kweli? Kuna maisha kwa wilbaro? Wilbaro haina maisha. Tunatangaza msimamo leo. Leo Sifuna anakuja kutupea mwelekeo. Tuko tayari? Ndani ya nyumba kuna Madam Christine Agutu ambaye ni incoming chair wa KUPPET. Wapi makofi yake? Sasa sisi tunasema Kasongo must go, si ndio? Nikisema harambee, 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 Ruto nyumbani, si ndio? Kwa hivyo tukae ngangari. Baba alikuwa mtu shujaa na Mombasa ni watu mashujaa. Leo wacha tu.
All right, those are what is happening in Mombasa County, and of course more updates as it comes.